Tazama tajiri, chanzo cha utajiri wake hatukijui, lakini chanzo cha umaskini wetu anakijua. Tajiri ukimsikiliza anakuhadisia jinsi alivyopata utajiri, anakwenda na ile story, katikati anakuchanganya. Bwana, mimi nilikuwa na 300,000 ndio nikaanzisha hiki kiwanda. Kiwanda gani iko cha 300,000? Alafu mapato yako income na outcome viko tofauti. Yaani sasa hivi ukitaka kujua matajiri wengi wa Tanzania magumashi, hebu kaa naye alafu mpe idea. Ukimpa idea akikusikiza kama idea yako nzuri, akutafuti tena, akupi namba yake na akupigii, anajua huyu ana akili kuliko mimi, kwa sababu pesa tumeshaitanguliza mbele. Umeonekana mwenye hela, kila mwenye hela ana akili, maskini ana akili. Lakini kuna maskini wengi, kuna watu wengi hawajashika hela, ila wana mawazo mazuri sana ambayo hayasaidii kwa mwenye hela. Unakaa na tajiri anakuelezea jinsi alivyonunua mabasi, yaani uelewi, huyu kanunua basi kwa shilingi 65 ya Tanzania ya zamani. 65 hiyo mbona babangu pia aliishika? Ye kwa nini akamiliki basi kwenye shilingi 65? Babangu kaenda kununua sehemu kuna makenge na vyura Magomeni huko. Yaani unashindwa kuelewa. Okay, tuchukue matajiri wa wenzetu, mchukue Jeff Bezos, mchukulie Mark Zuckerberg, alafu mchukulie Elon Musk. Unaona kabisa mwaka fulani alikuwa na ndoto, ikifika mwaka fulani atafanya kitu hiki. Hebu angalia matajiri wetu, ndoto yao iko wapi?